بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبالعمل بطاعته تطيب الحياة وتتنزل البركات. أحمده سبحانه وأشكره مولانا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، أرسله الله تعالى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فتركنا في المحجة البيضاء لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد حيا وميتا، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فمن اتقاه نال رضاه وحصل فوق ما يتمناه. التقوى حصن مكين، والتقوى درع حصين. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kujusia nafsi yangu kumcha Allah subhana jalla jalalu. Mwenye kumcha Allah subhana jalla jalalu atapata radhi zake Allah subhana, na mwenye kumcha Allah subhana atapata zaidi ya vile anavyotamani katika maisha. Kumcha Allah ni ngome ambayo imara sana, na kumcha Allah subhana jalla jalalu ni njia ambayo inamkinga mwanadamu na kila zito katika maisha ya dunia. Ayuha almu'minun, enyi waumini, tukiwa katika siku za furaha, siku za Eid al-Adha, yale ambayo yanapelekea katika kusahau ni furaha. Mwanadamu anapokuwa katika furaha, inaweza ikampelekea furaha yake kumtoa katika kumshukuru Allah subhana jalla jalalu, na ikamuingiza katika kumsahau Allah subhana jalla jalalu. Na kwa ajili hii wale wema waliotangulia, Allah mtukufu alikuwa akiwapa neema, na wakiwa katika siku za neema wanamuomba Allah subhana jalla jalalu awajalie waweze kuzishukuru zile neema na wasimsahau Allah subhana jalla jalalu. Kama ambavyo tunaona wapo wengine ambao Allah subhana baada ya kuwaneemesha shay'an min ni'ami wa fadlihi wa karami, baada ya Allah kuwapa sehemu katika neema zake na fadhila zake na ukarimu wake, nasullah, wakamsahau Allah subhana jalla jalalu. Fartakabu martakabu, wakafanya walioyafanya katika maisha ya dunia. Wadhannu anna Allah la yaqdir alaihim, na kwamba Allah mtukufu hawawezi, basi ikawa ni damar na khasara katika maisha ya dunia. Angalia mfano wa kwanza wa Nabiyullahi Suleiman. Baada ya Allah subhana jalla jalalu kumpa neema ya mali na kumpa neema ya ufalme na kumpa neema ya nguvu ya jeshi, akaona kwamba neema hizi zinaweza kupelekea kumsahau Allah subhana jalla jalalu, akatadharra, Akamuomba Allah subhana jalla jalalu, rabbi auzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, Mola wangu nisaidie, nijalie, nifanye niweze kushukuru neema ambazo umenipa mimi pamoja na wazee wangu. Kama ambavyo unaweza ukaona kujisahau baada ya kuja kwa neema katika hali za wengi katika waja, na kusahau kunaweza kukaja katika mustawa wa namna mbili. Inaweza ikawa mtu mmoja mmoja akasahau, au ikawa ni jamii nzima ikajisahau kutokana na neema anazopewa na Allah subhana jalla jalalu. Angalia mfano wa jamii, Qaumu Ad. Qaumu Ad ni kaumu ya watu Allah mtukufu aliwapa nguvu, neema ya nguvu. Baadhi ya mufassirina na wanatarikhi wanatuambia ya kwamba mmoja katika watu wa Kaumu Adi alikuwa akipita barabarani, basi ilikuwa kishindo chake unakisikia hata kama uko ndani ya nyumba. Wanatoa mawe katika majabali, wanatengeneza nyumba kwa kuchonga mawe, ndiyo nyumba zao, kutokana na maguvu waliokuwa wamepewa na Allah subhana jalla jalalu. Lakini nguvu zao zikawapelekea kufanya kibri juu ya Allah subhana, wakamwasi Allah, wakamkataa mtume wake, na mwisho wake wakatakabbar, wakasema man ashaddu minna quwwa, ni nani mwenye nguvu kuliko sisi, kama ilivyokuja katika sura Fussilat. Allah mtukufu akawaambia hao wamejisahau, wamesahau ya kwamba Allah mtukufu ndiyo ashaddu minhum quwwa, kwamba Allah ana nguvu kuliko wao. Kilichotokea, Allah mtukufu akawapa khizaya katika maisha ya dunia, akawadhalilisha katika maisha ya dunia, halafu akawaambia wala adhabu al-akhirati akhza, na adhabu ya akhira itakuwa ni ya kudhalilisha zaidi na ya kuwa ya chini zaidi kuliko hiyo waliopewa katika maisha ya dunia. Na tunajua nini walifanywa watu wa Adi, waliletewa upepo wa baridi ambao ulikuwa unaendelea ukawakata vichwa vyao na ukawafanya kama ni magogo ya mitende yaliyokatwa yasiyokuwa na kitu. Hii ndio natija ya kujisahau katika neema za Allah. Watu wakapata maradhi ya kuzoea neema, maradhi ya kuzoea neema, mtu akaona ni jambo la kawaida. Idi mpaka Idi inaingia, wa huwa fi sihatin wa afia, fi salamin wa aman, yupo katika amani, ana siha, ana afya, ana watoto wake, ana familia yake, ana jamaa yake. Halafu mtu akasahau neema hizi, akamsahau almun'im, mwenye kuneemesha. Badala ya kusherekea kwa kheri, yeye akasherekea kwa shari. Badala ya kumshukuru Allah, yeye akamkufuru Allah. Badala ya kumkumbuka Allah, yeye akamsahau Allah subhana jalla jalalu. Nasiha, Allah subhana jalla jalalu anatupenda, anatupenda, anatukadimishia nasiha katika nyakati kama hizi na nyakati zingine ambazo tunakutana nazo. Nakwambia wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum. Waislamu msiwe, wala takunu kalladhina nasullaha, msiwe kama wale walomsahau Allah subhana jalla jalalu, fa ansahum anfusahum, Allah mtukufu akawasahaulisha nafsi zao. Kwa hiyo wakaishi katika ile hali ya kumsahau Allah, wakifikiri kwamba kule ndo kukumbuka, hali ya kuwa wamejisahau. Wakifikiri wanafanya la sawa, kumbe wanafanya batil. Wakifikiri wanafanya haki, kumbe wanafanya batili katika maisha yao, na wanaendelea nayo na wanakufa kwa sababu Allah mtukufu amewasahaulisha. Na katika surati Tauba Allah ameashiria na akasema ya kwamba, bali ameweka saraha kwamba hizi ni miongoni mwa tabia za watu wenye sifa ya unafiki. Nasullaha, wanafiki wana kawaida ya kumsahau Allah subhana jalla jalalu, fanasiyahum, na Allah huwa anawaacha katika huko kusahau kwao. Mtu akijitia akamsahau Allah katika neema, basi Allah anapuruzia, anamuacha, halafu ipo siku atamkamata. Halafu Allah subhana jalla jalalu akaweka mwisho akasema, ulaika innal munafiqina humul fasiquna, hakika ya wanafiki ndio ambao wanastahiki kuwa ndio wana sifa ya ufasiki. Kwa hivyo nasiha ambazo tunaweza kuzitoa leo kutokana na kuwa tupo katika neema, na neema hizi zinatajaddad na zinatakarar, zinajirudia rudia. Muislamu anapokuwa katika neema amkumbuke Allah subhana jalla jalalu. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nasiha zake Akasema kwamba hizi siku tatu ayamu aklin wa shurbin wa dhikrillahi azza wa jalla, hizi ni siku za kula, kunywa, lakini pamoja na kumtaja Allah subhana jalla jalalu. Neema ya kula na kunywa isimfanye mtu akaacha sala, isimfanye mtu akaacha adhkar, isimfanye mtu akaingia katika masia. La, akiingia hapo basi atakuwa ameingia katika hasara. Wala takunu kalladhina nasullaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun, wala musiwe kama wale ambao wamemsahau Allah subhana jalla jalalu, basi Allah akazisahaulisha nafsi zao, hakika hao ndiyo mafasik. La yastawi ashabu nnari wa ashabu ljanna, ashabu ljannati humul faizun, kwani hawalingani, kwa sababu malipo ya wenye kumsahau Allah ni moto na malipo ya wenye kumkumbuka Allah ni janna. Aya ya pili inakwambia la yastawi, hawalingani ashabul janna, watu wa peponi wenye kumkumbuka Allah katika dunia, wa ashabun nar, na watu wa motoni walomsahau Allah katika dunia. Ashabul jannati humul faizun, watu wa peponi ndio ambao watakaokuwa wamefaulu. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tukumbuke neema za Allah, tuishi katika neema za Allah, tusherekee neema hizi ambazo Allah anatuletea mwaka baada ya mwaka, na tunamuomba Allah azirejeshe kwetu tukiwa na siha na afya na amani, lakini bidhikrillah, kwa kumkumbuka Allah subhana jalla jalalu, wa ta'atillah, na kumtii Allah subhana jalla jalalu, fi kulli saghiratin wa kabira, kwa kila lililo kubwa na dogo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah usikum wa nafsi bitaqwallah. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhana jalla jalalu. Katika misiba mikubwa tulionayo katika umma wa Kiislamu ni misiba ya watu wanapokumbushwa hawakumbuki, wanapoambiwa hawaambiliki, wanapopewa mauidha hawawaidhiki. Na hii ni kwa sababu ya yale ambayo yamefichwa katika nafsi. Allah mtukufu anatukumbusha asema, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yud'auna ila kitabi llahi liyahkuma bainahum fa idha fariqun minhum mu'ridun. Tazama, kuna watu wamepewa kitabu, wanaitwa katika kitabu cha Allah ili hukumu zao zitoke humo. Basi linatokea kundi katika wao wanapuuza huo wito, wanaacha yale yanayoambiwa. Kwa nini? Dhalika biannahum qalu, hayo ni kwa sababu wao wamesema lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'dudat, kwamba hatutaguswa na moto isipokuwa wakati mchache tu tutaingia motoni kisha tutatoka. Kwa hivyo kutokana na itikadi hii batil, itikadi hii mbovu, imewafanya hata hukumu za Allah wafanyeje? Wapuuze, kwa sababu wanajua wakifanya maasi watasamehewa, wakifanya maasi watafanya kadha, wakifanya maasi watafanya kadha. Haya yamewafikia hapa. Wagharrahum fi dinihim ma kanu yaftarun, na yamewadanganya katika dini yao yale wanayoyazusha kwa nafsi zao. Kwa Muislamu ajihadhar, isiwe anaambiwa halafu anapuuza yale anayoambiwa, anapewa mauidha apuuza yale anayopewa mauidha. Sababu yake itakuwa kwamba ana khalal, atakuwa ana tatizo katika itikadi yake, na itikadi ikiwa imeharibika, basi sala zinaharibika, saumu zinaharibika, funga zinaharibika, haji zinaharibika, na kila wema unaharibika. Na dalili ni hii tumekupeni ambayo Allah ameitaja katika surati Nisa. Allah anawataja Mayahudi na anasema kwamba sababu ya wao kukimbia hukumu za Allah wakiambiwa ni kwa sababu walikuwa na itikadi mbovu katika nafsi ya kwamba kuna namna fulani hivi wanaweza wakafanya na ikawafanya wakaepuka moto wa Jahannam, au wakaingia halafu wakatoka.
Basi Allah subhanahu jalla jalalu anatunasihi katika haya. Halafu anasema Allah, fakaifa idha jama'nahum, itakuwaje siku tutakayowakusanya? Sikia maneno ya Allah subhanahu jalla jalalu. Anawaacha watu wazushe wanaoyazusha, anawaacha watu waseme wanaoyasema, kila mmoja atakhayali anavyotaka. Maana kuna wengine wanatakayali kwamba wema unafuta mabaya na mabaya yanafuta wema, basi anatakayali kwamba ataenda atapimiwa huku na huku. Kwa hiyo anasema hili 1 kwa 100, kwa hiyo hili nikifanya halina tatizo. Na mwingine anafunga hasali, anakwambia la, sala mbali, funga mbali, kila moja itahesabiwa kivyake. Na mwingine anasali anazini, anakwambia sala mbali, zina mbali, kila moja itahesabiwa kivyake. Hadhari, mtego wa sheitani, mtego wa sheitani. Allah subhanahu jalla jalalu asema, fakaifa idha jama'nahum liyaumin la raiba fihi, itakuwaje siku hiyo? Itakuwaje siku tutakayowakusanya, siku ambayo haina shaka ndani yake, na kila mmoja akalipwe kutokana na yale yaliyofanywa, wahum la yudhlamuna, na wala hawatadhulumiwa hata kidogo. Itakuwaje? Hizi ni nasiha anazitoa Rabbun mushfiqun alaina, anayezitoa si mimi, anazitoa Allah subhanahu jalla jalalu. Anawapa nani? Anatupa sisi viumbe vyake, kwamba tusighururike na yale ambayo tunazushiwa katika maisha ya kawaida, halafu mtu akaghururika akaacha kufuata haya anayoambiwa ambayo yanatokana na kitabu cha Allah na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na lau kuwa kila mmoja kati yetu atazifanyia kazi nasaha, mauidha, khutba zinazotolewa katika manabir, katika misikiti, bila shaka hali za Waislamu zitasuluhika pakubwa. Kwa hivyo tunamuomba Allah subhanahu atujalie kuwa miongoni mwenye kusikia kheri na kuifuata. Hadha wa sallu wa sallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin, faqad amarakum Allah bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا منا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها، وأنت ناصرها على من عاداها. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا ولمشائخنا ومعلمينا ولمن لهم الحقوق علينا والمحسنين علينا ولمن أوصانا كذلك بالدعاء يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.